Anasema kitambaa chake cha anaipenda Yanga. Vipi mna Kigoma, mna vibe kwema?
Sio kwema, sio kwema, maana kuna msiba, kuna msiba. Jana bwana, baada ya sisi kutoka draw na Azam, wameongea mengi, wameongea mengi kwenye vijio vya kahawa, kwenye YouTube, kwenye zote mitandao ya kijamii. Hatukasemaje, kabla hujamtukana mamba, usitukane mamba kabla hujafika mto. Na leo yamewakuta leo.
Imekuwaje huko?
Wametoka 2-1, 2-2 KMC na Simba. Kwa na sisi tumefurahi maana sisi tumetoka 2-2 wakatuchekelea, na leo wenyewe wametoka 2-2. Sasa sijajua wamepata furaha gani. Naomba sana wajifikirie tena tena na tena, hawana uwezo wowote tena na tena.
Unasema wajifikirie tena. Kwa nini unasema
Ndio wajifikirie tena. Nasema kwa sababu uliona wingwa Joboka alikuwemo, Firi alikuwemo, Okura alikuwemo, Sako alikuwemo, wote walikuwemo, hakuna ulichokifanya. Watoto wadogo wale, watoto wadogo wale wamejambisha, wamecheza vyote, walikuwa wamejambisha, wamekosa nini? Kwa hiyo zamani sana. Nina furaha, naomba niache na furaha yangu, naomba niache na furaha yangu.
Dada. Jana kwake ni nani ambaye hajacheza? Ni mpira unadunda. Tunashukuru kwamba tumetoka suluhu, nao jana ametoka suluhu. Na jana wamechezesha kikosi chote, hakuna ambaye hajacheza. Sawa? Kwa hiyo timu ndogo sasa hivi zimeamua kwamba wacheze mpira. Kwa hiyo tukifikiria kwamba labda Simba Yanga, hakuna timu sasa hivi. Kila timu sasa hivi anatukamia. Yanga jana kakamiwa na Azamu, na sisi leo tumekamiwa na KMC. Angalau
mbona mnapiga kelele sana kuhusu Matola?
Matola lazima tumpigie kelele. Ni kocha zaidi ya mgeni kama 7 hivi. Yeye bado yuko hapo hapo. Unaona? Hesabu anazozifanya sisi hatuzielewi, sisi kama sisi washabiki.
Shukrani sana.
Asante.